Ya wakati huu msikilizaji wa 93.3 Divine Radio FM. Bwana Yesu asifiwe sana na nuru ya Kristo ikuangazie popote ulipo, ambapo umeendelea kuitegea sikio 93.3 na kuifanya kituo chako bora kabisa cha matangazo. Karibu sana katika kipindi hiki cha The Morning Cup, lakini pia katika sehemu hii ya Aibu ya Shetani ambayo kila siku za Jumatatu mpaka Ijumaa tunapata fursa nzuri sana ya kuweza kukutana na watu mbalimbali ambao wanatuletea shuhuda za mambo makuu ambayo Bwana Yesu ameweza kuyafanya katika maisha yao kupitia kanisa la Christian Gospel Revival Assembly CGRA, madhabahu ya ukombozi na urejesho, kanisa ambalo linapatikana hapo Shunu. Na nikuletee tu ratiba ya ibada katika kanisa la CGRA. Ibada zetu ni kila siku za Alhamisi na Ijumaa kuanzia majira ya saa 8:30 mchana mpaka saa 12 jioni, lakini pia ibada kuu ya Jumapili inaanza majira ya saa 2:30 asubuhi mpaka saa 7 mchana. Tunakuwa tumehitimisha na tunapata nafasi nzuri ya kuweza kujumuika tena majumbani. Karibu sana, twende pamoja mpaka tamati. Umekwisha kusikia shuhuda nyingi sana, lakini pia bado tunaendelea kusogezea nyingine, lengo tu likiwa ni kukuletea ushuhuda ambazo zitaweza kukutia moyo, kwa sababu tunajua changamoto ambazo zinasimuliwa hapa pengine unazipitia ama pengine kuna ndugu yako anazipitia na bado haujajua ni namna gani ya kuweza kuepukana ama kutokana na tatizo ambalo unakumbana nalo. Lakini nikwambie tu bado Yesu anakupenda. Karibu kanisa la CGRA uweze kufunguliwa kama wengine walivyofunguliwa, na wewe pia nafasi yako bado ipo, ndio maana bado Mungu anaendelea kukuweka hai. Yangu majina naitwa Yared Ndolosi. Karibu tuende pamoja mpaka tamati. Na leo tuna ushuhuda mwingine, tuna mtu mwingine, tuna masimulizi mengine ambayo yatakujenga. Na tayari nina mgeni wangu hapa ndani na nielekee moja kwa moja kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Karibu sana studio za Divine FM.
Asante sana.
Karibu ujitambulishe majina.
Okay, kwa majina kabisa naitwa Zakaria Mateo Boazi Sizia.
Yeah.
Mimi nimekuja hapa Divine nilikuwa nasumbuliwa na mapepo aina tatu.
Mm. Mm.
Kuna baadhi ya watu naweza nikaongea pengine nikawakwaza, au wengine wakaona pengine huyu jamaa pengine kafanya hivi kafanya hivi, au pengine anafanya hivi ili kuvuta tu watu, umeona?
Yeah. Mm. Yeah.
Lakini kwamba kuna vitu ambavyo mimi nimekutana navyo hapa duniani, ushaona.
Mm.
Kitu cha kwanza ningependa kwanza kutoa tu kisa mpaka cha kuja hapa Divine FM.
Yeah.
Kitu cha kwanza ni kuhusu jini mahaba, popo bawa na mavampire, ushaona.
Mm. Mm. Yeah.
Hizi kwamba watu wanajua kwamba ni story, umeona, lakini maisha ambayo yanatokea sisi wanadamu, ushaona.
Mm. Mm.
Lakini sasa hii story ni story ndefu mwanzo, umeona, paka hivi vitu mtu vikamtokea, avimtokee kama tu kumtokea tu kama hivi kakutokea, afu mimi nikaja kama hapa Divine, umeona.
Mm. Yeah. Mm.
Ni story ndefu inafikia mtu paka
Mm. Kutokewa na hivyo vitu. Yeah.
umeona.
Mm.
Mimi nakumbuka mwaka 2002 mimi ndio nimeanza shule.
Mm. Mm.
Kamaliza shule mwaka 2008.
Okay.
Pale nyumbani nikawa kama vile nimehasi, nikawa mtoto ambaye sieleweki.
Mm.
Kwa sababu kifupi tu mimi ni yatima, nimekulia kwa bibi.
Okay.
Umeona?
Yeah.
Basi nikawa nimetoka pale nyumbani, nikawa nimeingia zangu mtaani.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Nimekutana na vitu vigumu vigumu sana ambavyo kiuhalisia kwamba ukianza kumuelezea mtu vitu vingine anaweza kwa kama vimemtokeza kukubali kwamba huyu jamaa anaongea kitu ambacho kipo halisi kabisa.
Yeah. Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Mimi nilikuwa nakutana na vitu vingi sana katika mazingira ambayo nilikuwa nikiishi.
Yeah.
Sawa. Muda mwingine unakuta mtu akakusimamia pale umelala, unazinduka hivi, baadaye unaona tu kitu cha kawaida.
Mm.
Umeona, yani kile kitu unakipotezea.
Yeah.
Umeona?
Mm.
Wakati mwingine unaota ndoto huko makaburini.
Mm.
Umeona?
Mm.
Basi ile tabia ikawa kama vile maisha yangu.
Yeah.
Umeona? Hatimaye nikajikuta nikaanza kuvuta sigara, kunywa pombe na kuvuta bangi.
Mm. Labda nikukatishe kidogo, na haukuwahi kumshirikisha mtu yote kwamba unakutana na hivyo vitu?
Nishajaribu mpaka nimeenda na kwa waganga kabla hili tatizo.
Okay. Ah, okay. Yeah.
Sasa ndio sasa naelekea huko sasa.
Okay, sawa, sawa.
Umeona?
Mm.
Nikaanza kuwa nakunywa pombe, navuta bangi, navuta sigara.
Mm. Mm.
Yale maisha yakawa ndio maisha yangu.
Mm.
Wala sikujutia kabisa, nilikuwa ni furaha tu.
Mm. Yeah.
Umeona? Mnamo mwaka 2010 mimi nilitoka mazingira ya Tabora pale nikaenda Urambo.
Mm. Yeah. Mm.
Umeona?
Mm.
Nimekaa kule Urambo, piga kazi ya tumbaku.
Yeah.
Nimekaa sana kule Urambo.
Mm.
Umeona? Nikunywa pombe na kuvuta bangi.
Yeah.
Umeona?
Mm.
Nimetoka kule Urambo nikaenda zangu Morogoro.
Mm.
Umeona?
Mm.
Yaani maisha kama maisha, mimi Nilikuwa sijuti sana kama kujuta, wala sikuwa na ile maumivu ya kusema kwamba eti duniani kuna hiki na wala kile.
Yeah. Mm.
Yaani nilikuwa najisikia tu fresh fresh.
Mm. Mm.
Lakini yale mauzauza yale yalipozidi, ikabidi nikarudi wapi?
Yeah. Mm.
Tabora tena.
Oh, kutoka Morogoro ukarudi Tabora.
Nikarudi Tabora.
Yeah.
Umeona?
Mm.
Nikakutana na witch doctor mmoja hivi yuko pale Tabora.
Mm.
Mganga tuseme.
Mm.
Umeona? Akanambia bwana, hapa duniani kuna matatizo mengi tu.
Yeah.
Lakini kubwa zaidi inatakiwa wewe kama wewe ndio ujisimamie.
Mm.
Umeona?
Mm.
Sasa tajisimamiaje ndugu yangu? Ambia kama umefika hapa kwangu matatizo yako yote yataisha.
Yataisha. Yeah.
Nikasema haina noma.
Mm.
Kama ndio hivyo basi nielekeze tunaanza vipi na tunamaliza vipi.
Yeah.
Kanambia wewe unaonekana kwa sasa hivi inatakiwa ukaoge njia panda.
Mm.
Ukishoga njia panda, kesho yake alfajiri saa 11, sawa, uende makaburini
Yeah. Yeah. Mhm.
ukaangalie kaburi ambayo imezikwa hivi, kuna mtu ambaye kazikwa hivi karibuni, sawa, kuna mizizi, ile mizizi ambayo waliofukua ile ikakatwakatwa juu ya kaburi, uchukue uje nayo, hata mzizi huu mmoja.
Yeah. Mm. Mm. Yeah. Mmoja. Mm.
Mimi nilifanya hivyo kweli, saa 11 nikawa nimeingia makaburini, wala sikuogopa yani.
Mm.
Umeona?
Wala haukuhofia kwamba watu wanaweza wakakuona wakajiuliza unafanya nini? Ehe.
Umeona?
Yeah.
Sababu mimi nina roho ya ujasiri tangiepo toka zamani, wala waga sijuti sana katika maisha yangu, lakini baada ya hii ya kuwa too much ndio nikaamua kuja hapa.
Mm, mm. Yeah. Mm.
Unaona?
Mm.
Nilikuwa nimeenda kule makaburini saa 11 yani.
Mm. Mm.
Sikuficha hata Mungu kama atakuwa naongopa basi hukumu ifuate juu yangu.
Yeah. Mm.
Umeona? Nilikuwa nimetoka kule makaburini nikachukua mzizi huu mmoja, nikamkuta yule mganga akanifanyizia vitu vinaitwa mpigi.
Mmoja. Mm. Mm.
Ile mpigi akaishonea kwa kama vile hirizi, akanifunga nayo mkononi hapa.
Yeah. Mm. Mm.
Sawa eh?
Yeah.
Kumbe ile mpigi, sawa, ilikuwa ni dawa moja kali sana.
Mm. Mm. Mm.
Pale nilipofika kwenye ule mji ambapo nilikuwa naishi, maana nyumbani nilikuwa nishahasi, nishagahama, nikawa ni mtoto tu wa mtaani.
Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Umeona? Ile hirizi ikawa inawazuru wale watu.
Okay.
Umeona?
Yeah.
Hatimaye wakaniuliza, wewe mbona kwenye mkono wako na nini?
Mm. Mm.
Alafu haionekani.
Yeah.
Umeona?
Mm.
Nikamwambia mimi sina kitu. Mwambie wewe una hirizi.
Mm. Yeah.
Wewe ushatuona sisi ni wachawi.
Eh.
Umeona?
Eh.
Basi mie nikapata kitu fulani kama vile kikanijia akilini, nikapata hasira sana.
Mm. Mm. Yeah.
Nikapata hasira sana.
Hasira. Mm.
Nikaenda kunywa pombe, ndo pale pale matatizo yalipoanza kuwa makubwa.
Mhm. Yeah.
Ile hirizi nikawa nimeifanyaje? Nimeitupa. Nilipoitupa tu ile hirizi, nikawa mtu ambaye ni kichaa, sio kichaa blaza.
Mm. Mm.
Yaani nikawa kichaa, yani acha kichaa ambao anakuwa jalalani.
Mm.
Yaani kichaa kabisa yani.
Mm.
Umeona?
Mm.
Yaani ukilewa tu pombe unakuwa kichaa.
Yeah.
Unakuwa kichaa.
Mm.
Kutukana sana watu.
Mm.
Hayo maisha yameenda kama ndani ya miaka 4.
Yeah.
Umeona?
Mm.
Siku moja nikienda kwa mganga tena mwingine.
Huyo huyo au mwingine. Okay.
Umeona?
Yeah.
Kwa sababu kuna siku moja nimelala nikaota ndoto.
Mm.
Ndoto mfululizo kama 100, hapo zote za kuzimu tu yani.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa usiku huu ninavyokuambia ni kama vile nakuongopea, lakini Mungu ni shahidi.
Mmoja. Mm.
Umeona? Mungu ni shahidi.
Yeah.
Mtu alikuja akaniambia, wewe chagua moja kati ya mawili, kufa au kuteseka.
Mm. Mm.
Nikamwambia mimi lolote atakalokuja mbele yangu ni haki yangu.
Yeah.
Asema wewe jeuri, poa, atakuonyesha.
Mm. Mm.
Kabla haijafika mbali ile ndoto, nikajikuta niko mtaani, hakuna hata mtu huyu
Yeah. Mm. Na huyo mtu aliyekuambia ni mtu unamfahamu au haumfahamu?
simfahamu.
Okay.
Umeona?
Sawa.
Baada ya hapo nikajikuta niko mtaani, niko peke yangu.
Mm.
Yaani mataa mengi sana kama vile umefika nani da, sijui hata da, sijui hata Marekani.
Mm.
Umeona?
Na mtaa mzima uko peke yako.
Umeona? Niko peke yangu tu.
Yeah, yeah.
Umeona bana?
Mm.
Alafu nikaitwa jina langu Zaka, ile kugeuka namchekishia mtu atoka chini ya ardhi.
Mm. Du.
Ana marasta yani anavyomwangalia anazidi kufanyaje?
Mm.
Kurefuka, na ile milasta inarefuka tu.
Mm. Mm.
Umeona, afu ana macho mekundu kama balbu za umeme.
Mm. Mm.
Akanambia wewe utajuta.
Mm.
Ile kuja kugeuka hivi, yani jamaa sura yake haionekani, miguu yake haionekani, afu ni mrefu vibaya sana.
Mm. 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 Mm.
Basi na tafakari ile tena ndoto kama imefanyaje?
Mm.
Imefutika ghafla.
Eh.
Ikaja tena ndoto nyingine.
Mm.
Yani watu wanapigana vita, yani kama hivi Kahama hii na Bukena au Nzega.
Mm.
Sawa, ile vita wanapigana watu mila fulani hivi tofauti tofauti.
Mm. Yeah.
Umeona?
Mm.
Mila fulani wana mikuki, wengine wanatumia malinga ya baskeli haya.
Mm. Mm.
Sawa?
Mm.
Yaani mtu anarusha lingi hivi linapita juu kwa juu.
Yeah.
Sawa?
Yeah.
Kama linatoka Kahama hapo linaenda mpaka wapi? Nzega.
Mm.
Umeona?
Mm.
Ikawa mimi nawachekishia wale watu.
Mm.
Umeona?
Mm.
Imeendelea ile vita.
Mm.
Mtu mwingine akirusha mkuki, unavuka hapa Kahama mpaka Nzega, au kama kutoka Nzega mpaka wapi?
Yeah. Mpaka hapo.
Unakuwa unaona ule mkuki.
Mm.
Umeona?
Mm.
Pale inaendelea, ukatokea upepo mkubwa sana. Ipo katika ndoto kubwa sana ambazo ndoto nimeota kwa siku hii moja, ndio maana paka ikafikia hatua kwenda wapi?
Yeah. Moja.
Kwa mganga.
Mm.
Umeona?
Mm.
Ukaja upepo mmoja mkubwa sana blaza, sikufichi.
Mm.
Umeona?
Mm.
Yaani nyumba kama unachekishia hii, yaani inaizuliwa udongo, mabati, kila kitu.
Yeah. Yeah.
Umeona?
Yeah.
Yaani unachekishia hivi yani live.
Mm.
Alafu mimi pale mazingira nayo nachekishia, mimi sigusi na chochote kile.
Mm.
Yaani ni nyumba zinapepea, yani zinazuliwa.
Mhm. Kwa maana hiyo kila kitu kinachukuliwa na upepo isipokuwa wewe tu.
Isipokuwa mimi tu.
Yeah.
Yaani miti inangolewa.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Mimi sasa pale nakana tafakari.
Mm.
Hivi haya maisha gani nayopitia mimi?
Yeah.
Umeona?
Mm.
Ile ndoto ikawa kama vile imekatika au inaendelea.
Mm.
Unaona?
Mm.
Baadaye wakatokea watu wengi sana yani. Wana manguo fulani wamejifunga hivi. Wanasema rubega kama vile Wasukuma fulani hivi.
Eh.
Mimi nakuja kuzinduka hivi, wameniweka katikati.
Mhm.
Watu ambao hawahesabiki.
Yeah.
Ile nakuja kuwatazama hivi.
Mm.
Yaani wote wana sura hii moja, wanafanana wote.
Moja. Eh.
Alafu umri huu, alafu ni warefu blazo usipime.
Mm.
Umeona?
Mm.
Sasa mimi nikaanza kujiuliza, hawa watu na watokaje hapa ili niwe salama?
Eh. Mm.
Akanambia hivi, wewe usiogope.
Mm.
Umeona?
Yeah.
Maisha yako yapo mikononi mwako. Umeona hapo?
Mm. Mm.
Una maamuzi wewe mwenyewe.
Mikononi mwa. Mm.
Lakini ukikosa chaguo utajuta sana hapo baadaye.
Mm.
Inatakiwa upate chaguo kabla ya.
Yeah.
Sasa nikawa najiuliza chaguo gani? Umeona?
Mm.
Wamenisimamia tu.
Mm.
Wanasema inatakiwa upate chaguo mapema.
Mm.
Upate?
Chaguo.
Ina maana ukikosa chaguo unateseka sana.
Mm. Yeah.
Mimi pale nikawa na tafakari. Ni ndoto hiyo blaza.
Mm.
Ni nini?
Ndoto.
Ndoto. Nimetoka kwenye hiyo ndoto.
Mm.
Sawa?
Mm.
Nikajikuta nipo sehemu ambayo tofauti kabisa ni ulimwenguni hapa. Yaani mimi naongea hata Mungu anisaidie kwa haya ambayo naweza kuyaongea.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Yaani kuna kama vile handaki fulani hivi.
Mm.
Kuna kama vile handaki fulani. Yaani unaweza kusema kwamba hivi hapa chini ya ardhi sawa, kama vile kuna dunia nyingine.
Yeah. Okay.
Umeona?
Yeah.
Nakwambia hata Mungu shahidi.
Mm.
Umeona? Kwa mtu mwingine tuwezi kuelewa kama alichokiongea mimi kweli au vipi.
Mm. Mm. Mm.
Umeona?
Yeah.
Kapita mle ndani mle sawa.
Yeah.
Yaani huku mstari moto, huku mstari moto, yani moto tu, yani paka mwisho kichekishie hivi ni moto. Alafu kila pale moto pale kuna mtu.
Mm. Yeah.
Umeona? Alafu pale ndio yapita mimi katikati.
Mm.
Napoelekea sijui na inaenda kuishia wapi.
Mm.
Umeona?
Mm.
Lakini sasa huzuni ikawa inakuja katika mawazo yangu. Sema hivi ila kweli kwa nini mimi niko hivi?
Mm.
Na kwa nini imetokea hii hali? Natembea huku najiuliza mwenyewe.
Yeah.
Umeona?
Mm.
Nimetembea, nimetembea, nimetembea najiuliza.
Mm.
Baadaye nikashikwa kwenye bega hapo.
Yeah.
Nikageuka nikamchekishia mwanamke.
Haumfahamu na yeye.
Simfahamu.
Yeah.
Akasema wewe, dakika ya mwisho utakuwa na wewe. Dakika ya mwisho utakuwa na wewe.
Nitakuwa na wewe. Ehe. Ehe.
Mimi sikujibu sababu yani kule kama ni kuzimu kule ndio ilikuwa kuzimu yani.
Yeah. Mm. Yeah.
Umeona?
Mm.
Nikasema tatokaje kweli mimi mazingira haya?
Mm.
Umeona?
Mm.
Na tafakari ile ndoto ilikuwa imekatika.
Mhm.
Nikajikuta niko msituni tena.
Mm.
Nimezingirwa na majibu makubwa sana.
Yeah.
Umeona?
Mm.
Nikainama nikasema majibu atanifanyaje, ataniua.
Mm.
Ila nikajiuliza, mbona mwanzo nimekutana na mtu anatoka chini ya ardhi.
Mm.
Na ni mrefu, hajanifanya chochote.
Mm. Yeah.
Pili, tena niwaona watu warefu sana wanapigana vita.
Mm. Mm.
Na ukatokea upepo mkubwa sana, hawajanizuru.
Mm.
Tena sasa hivi niko kwenye moto, sijazurika.
Mm. Mm.
Alafu mbwa anataka kuniletea nini?
Mm.
Nikajiona kama vile na mimi nimekuwa shetani fulani hivi.
Yeah.
Umeona, nikapata nguvu fulani hivi.
Mm. Mm.
Umeona, wale mbwa nikawafanya kitu kibaya sana, yani kama mbwa 50 hivi nikawa nimewateketeza.
Mm. Mm. Mm.
Nikawa nimewateketeza.
Umewateketeza. Yeah.
Umeona bana?
Mm.
Yaani siku moja nimeota ndoto nyingi sana, siku moja.
Mm. Mm.
Na sikio nilikuja nikaamka paka pale nilipokuwa naishi, walikuja wakanichukia sana.
Yeah.
Na kuna baadhi ya kauli walikuja wakasema kwamba huyu hawezekaniki, ila asipoangalia hii dunia itamwangukia.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Ile ndoto ile baada ya kwaka imekata yale majibu, nilijikuta blaza nipo ndani ya maji tena.
Mm. Mhm.
Nipo ndani ya maji blaza, sikufichi yani.
Ndani ya maji. Mm.
Nipo ndani ya maji.
Ndani ya maji. Mm.
Nahangaika sana, nahangaika sana, nahangaika sana, nahangaika sana.
Mm.
Baadaye ufahamu kwa kama vile umekata kwamba mimi na basi na roho ikawa imelizika kwamba mimi nimekufa.
Yeah. Mm.
Basi nikashuka mzima mzima mpaka chini kabisa.
Mm.
Chini ya ardhi kabisa.
Yeah.
Sikuamini ambacho nimekuja tena kukiona kule chini ya ardhi kule chini ya bahari kabisa, sijui kama ni bahari ya wapi ile.
Mm. Yeah.
Umeona?
Mm.
Kama ni majini ambao tunayazungumzia kama ndo mwenyewe, bila shaka of course nachokiongea anajua kwamba namaanisha kweli.
Mm.
Umeona?
Mm.
Hata Mungu anajua kwamba huyu kijana anaongea kweli. Na mpaka anavyoongea hapa ina maana kwamba mimi nimetaitiwaga siku mingi.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Siku mingi mimi nimefanyaje?
Umetaitika.
Nimetaitiwa.
Yeah.
Umeona? Mimi nilikuwa na roho ngumu, lakini ugumu wangu mpaka nimeniona nimetepeta.
Mm. Eh.
Ushaona? Sababu ukitoa tatizo hili linakuja hili.
Eh.
Umeona?
Yeah.
Basi bwana, nikawa nimefika chini kabisa.
Mm.
Ile nakaa na nani hivi kama ni vile mtu anapata ufahamu nakuja kuzinduka hivi.
Mm.
Nipo ndani ya nyumba.
Aha.
Nipo ndani ya nyumba.
Ndani ya nyumba. Eh.
Yaani ukichekishia hivi ni maji tu nakuwa yanapita tu hivyo. Maji yanapita tu hivyo.
Mm.
Alafu kama vile kuna umeme mle ndani ambao unawaka sana.
Yeah. Mm.
Alafu kuna watu malaika siji majini, sura zao zinang'aa kabisa hivi.
Mm. Mm. Mm.
Umeona bana?
Mm.
Akasema wewe dogo, tunakuonya. Hii sehemu umefika lakini hukutakiwa ufike.
Mm. Yeah.
Huko vile ufanya nini?
Mm.
Ambia sasa mimi nimekuja tu na sijitambui na nimefika fikaje? Ambia ujitambui vipi wewe wakati umekuja wewe mwenyewe?
Mm. Eh. Eh.
Sasa kivipi? Wewe dogo unataka msaada. Sema tukusaidie, unataka nini?
Mm. Yeah.
Ambia mimi msaada gani ambao nao tafuta nimekuja kusijitambui?
Mm.
Sio kwamba ujitambui, wewe umekuja huko kwa lengo unatafuta msaada. Sasa unataka nini?
Mm.
Nikashindwa kujibu pale. Ambia dogo hapo huku umekuja kutafuta msaada. Sikufichi kabisa.
Mm.
Na nafasi yako hii ya mwisho.
Mm.
Nafasi yako wewe sema tu kama unataka tukufanyie nini.
Ya mwisho. Mm.
Tumehangaika nao kule watu wale, unasikia?
Mm.
Tumehangaika nao wale watu. Mimi ile kusema kwamba eti nimeenda kule kwa kujitambua ndio kile ambacho ni kitu nakikataa kila siku kila leo.
Mm. Yeah.
Umeona?
Yeah.
Kukubali kitu ambacho yaani hakipo katika akili yangu au moyo wangu.
Mm.
Sawa?
Mm.
Tumehangaika nao sana wale watu. Wakasema wewe si ngumu kuelewa, ila kuna siku utakuja kuelewa na utakuja kuumia.
Mm. Yeah. Mm.
Ile kauli ilipoongewa tu pale ndoto ikawa imefanyaje, imekata na nikajikuta nimeamka sasa.
Mm. Mm.
Jogoo anawika blaza.
Mm.
Nikaanza kujiuliza, hizi ndoto mbona nimeota kama mfululizo afu kama sio ndoto ni nini?
Mm. Mm.
Hapana.
Mm.
Mimi natakiwa niende kwa mganga.
Yeah.
Niende kwa mganga.
Kwa mganga. Mm.
Umeona bana?
Mm.
Basi kucha asubuhi, ile kuna kucha asubuhi ndio nikawa nimekutana na wale watu wa kwenye ule mji.
Yeah.
Umeona?
Mm.
Waliponiangalia tu wakaanza kusemezana wao kwa wao kwamba huyu hawezekaniki lakini atakuja kujuta.
Mm. Mm. Yeah.
Umeona? Yaani wanaongea kabisa, yani wamenichukia, yani kwa asili, yani wako tayari hata kunipa sumu kwa muda ule.
Mm. Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Sikufichi duniani brother kuna uchawi.
Mm.
Kuna nini?
Uchawi.
Ambaye anasema kwamba duniani hakuna uchawi, huenda akili zake sio nzuri.
Mm. Mm.
Umeona bana?
Yeah.
Wamenichukia kabisa ile kaya.
Mm. Yeah.
Umeona?
Yeah.
Na lengo lao mimi nilikuwa sijui kwamba lengo lao nini hasa kubwa.
Mm.
Umeona?
Mm.
Mimi basi nikawa nimenawa pale uso na nini, nikawa nimeenda kwa mganga.
Mm.
Tena mganga wa majini kabisa yani.
Mwingine sasa tukiacha wale wawili. Yeah.
Akanambia hivi, wewe kule nyumbani ulikotoka kuna matatizo umeacha kule.
Mm. Mm.
Kuna matatizo kule.
Umeacha huko. Mm.
Kuna roho zinazokufuatilia.
Mm.
Mimi kipi nilichokifanya kikubwa?
Mm. Mm.
Sio kwamba umekifanya.
Mm.
Yaani wewe inasemekana kuna jina ambalo lolisi la marehemu. Yaani alikuwaga ni mganga, alikuwaga mganga.
Mganga. Eh.
Hasa ile roho inakutafuta, inatakiwa uwe nani?
Uwe mganga.
Uwe mganga.
Eh.
Umeona?
Eh.
Na ile nafsi yako ile ya pili haipo hapa, ipo kule kuzimu.
Eh. Eh. Mm.
Nikasema hivi, unaweza kunisaidia kwa hili? Asema mimi kusaidia naweza.
Na haukuwahi kufikiria kabisa kama utakuja kuwa mganga kwenye maisha yako.
Yaani hapa hata dakika hii tu yani. Hata dakika hii tu.
Eh.
Umeona uganga nimeukataa sana yani.
Eh. Yeah.
Umeona sababu mimi akili zangu yani nikijua mambo kama ya ushirikina, yani dunia inaweza ikanichukia.
Eh. Mm.
Umeona sababu akili zangu mimi sio nzuri.
Mm.
Umeona bana?
Mm.
Akaniambia kwanza tu nafsi yako tu yenyewe ishaibiwa.
Mm. Mm.
Ipo huko kwa kuzimu.
Mm.
Na hiyo nafsi ndio ambayo imekuwa kama vile nani kimvuli ambacho kinakuja kwa muda. Kuna wakati unapata hasira, unaweza kuchukia ukawa unatukana tu watu ovyo.
Yeah. Mm.
Ile nafsi inakutafuta.
Yeah. Yeah.
Umeona?
Mm.
Ina maana nafsi usipoipokea nafsi itaendelea kukutesa.
Mm. Yeah.
Ina maana wewe kufa hautakufa, ila utaendelea kuteseka sana.
Mm, mm, mm.
Umeona? Sababu hata ukua simuoni hata huyu mmoja.
Mmoja. Yeah.
Kwa sababu ile nafsi yako ambayo inatakiwa ife ndio haipo.
Mm. Mm.
Umeona?
Yeah.
Akanifafanulia kiundani zaidi ili anisaidie.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Kwamba ili ufanikiwe wewe inatakiwa ile nafsi yako irudishwe.
Yeah.
Umeona?
Mm.
Na inarudishwa vipi?
Mm.
Kuna vitu ambavyo natakiwa vifanye.
Mm.
Yaani blaza, yani waga nashindwa kuelewa wakati mwingine, yani nikikaa nikifikiria hivi wanafikiria mbali sana, mbali sana.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Alafu mimi ile akili waga inaniumaga sana kusema kwamba eti nivalishwe shanga.
Mm.
Aisee, waga naumia sana katika akili yangu.
Mm.
Umeona?
Yeah.
Basi mimi nikasema hivi, poa, kama msaada utakuwa mgumu wa kusema kwamba isiwezekane kivile, basi mimi nitajikataa tu, labda pengine ipo siku tu Mungu atafanyaje, atakuja kuniona jinsi navyohangaika.
Mm. Mm. Sawa.
Umeona?
Msikilizaji, hii ni sehemu ya kwanza ya ushuhuda. Nikumbushe jina Zakaria?
Zakaria Mateo.
Zakaria Mateo. Ushuhuda wake sehemu ya kwanza hapa. Tumeishia hapa kwa leo. Kumbuka kinachosimuliwa hapa sio vitu vya kufikiria, sio vitu vya kutengeneza, ni maisha halisi kabisa ambayo mtu ameyapitia, na pengine kuna mtu mwingine anayapitia na haujajua basi ni kipi cha kufanya ili aweze kutoka huko. Nikwambie tu yupo Bwana Yesu ambaye anaweza akafanya mambo na vitu vyote vikakaa sawa. Usikose kusikiliza sehemu ya pili siku nyingine. Nuru ya Kristo ikuangazie, uwe na wakati mzuri, endelea kusikiliza The Morning Cup.